TV.
Habari za leo Mtanzania, jina langu ni Julius Nguhulla. Tunaongea kama kawaida yetu ukweli kuhusu shipping. Wiki iliyopita tuliongea kuhusu jambo ambalo limeleta sintofahamu kuhusu delivery order. Kwa hiyo leo tunaendelea tena sehemu ya pili. Tulikuwa tunaongea kwamba kipengele cha kwanza kikaongea kuhusu delivery order ni kitu gani na kina umuhimu gani. Je, delivery order ni kweli kama watu wasemavyo kwamba ni kitu ambacho hakitakiwi, yani ni waraka ambao ni wa ovyo ovyo tu? Lakini je, waraka huo unatumika Tanzania peke yake au dunia nzima? Tukajiridhisha wiki iliyopita kwamba delivery order ipo dunia nzima, na tena tukasema kwa ushahidi wa vitabu kama vilivyo ndugu yangu mtazamaji, upande wangu wa kulia hapo kuna vitabu vinaelekeza kuhusu nini maana delivery order. Leo nimeongeza na vingine kidogo, wiki iliyopita vilikuwepo baadhi na leo nimeongeza vingine. Sasa basi, leo tunaendelea kuongea habari za delivery order, tozo za delivery order kwamba zina umuhimu gani. Je, zipo kisheria, zipo dunia nzima au zipo Tanzania peke yake? Lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba katika muda ambao maarifa ya kuhusu taaluma hii ya usafiri wa mizigo kwa njia ya meli unatakiwa, muda ambao taaluma hiyo inatakiwa, basi kwa wakati huu ndio muda halisi ambayo taaluma ya shipping ni kitu gani inatakiwa kwa bidii zote, inatakiwa zaidi kuliko wakati wowote ambao umewahi kusikia. Wakati serikali inataka kufanya mabadiliko kuhusu shipping, jinsi ya kusimamia hii biashara ya usafiri wa mizigo kwa njia ya meli, lazima tuisaidie pia kusema ukweli na kuondoa zile dhana ambazo zimechomekwa tu ili tu kuridhisha watu, lakini mwisho wa siku serikali tukawa tumeiweka sehemu ambayo sio. Kwa hiyo leo twende pamoja unisikilize kuhusu tozo ya delivery order ina umuhimu gani katika taifa, ina umuhimu gani kibiashara. Nipo leo ili kukusaidia ili uweze kuelewa. Huu ni ukweli kuhusu shipping.
Nguhulla TV. Promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies and businessmen in shipping. Nguhulla TV.
Kwanza ndugu mtazamaji, kabla sijakwambia kuhusu tozo za delivery order, ninaomba niseme gharama ambazo mwenye meli zinamkuta. Tulisema kwamba tunasema Kiingereza, intention of ship owners is to earn freight. Maana yake huyu mwenye meli anapokusafirishia mzigo anataka umlipe. Kwenye magari tunasema nauli, lakini kwa meli lugha ya kitaalamu tunasema ni freight. Lakini kabla ya kumlipa hiyo freight, lazima aangalie endapo hicho unachomlipa kwa kukusafirishia mzigo wako kutoka bandari fulani mpaka mahali ulipo, kama kinaweza kufidia gharama za uendeshaji wa chombo hicho na biashara yake kwa ujumla ya meli. Maana yake tunasema hivi, atakubali endapo unachompa hiyo freight inaweza kucompensate operating cost. Tuangalie kwanza gharama za mwenye meli. Unapomlipa una mizigo yako unataka itoke China ije Tanzania. Kinachofanyika ni nini? Kwamba mwenye meli atakachofanya atapiga mahesabu yake kuona anatakiwa alipie nini kwanza, ndipo aweze kukubali kupokea hicho kinachomlipa. Kwa mfano, tunasikia tu meli imekuja hapa, tumesikia maneno mengi, wenye meli wezi. Mimi kawaida yangu ni kuitetea serikali, lakini ni kutetea mfanyabiashara ili wote waweze kupata vitu vinavyotakiwa. Tunasema kuwe na win-win situation. Ninapenda kusema ukweli ili kama ni wawekezaji basi tuwavute kwa moyo wote. Iko hivi kwamba meli inapoingia katika bandari fulani lazima ilipie. Bandari, meli ikiwepo hata kama haina mzigo, kwa kufunga tu katika bandari fulani lazima ilipie. Kwa hiyo mwenye mzigo anapomlipa freight charge mwenye meli anachokifanya ni kwamba ndani ya hizo pesa ambazo amezipata atalipia pale mizigo inapopakiliwa, tunasema port of loading. Kile kiasi ambacho wewe mwenye mzigo umemlipa mwenye meli, kazi ya kwanza atalipia pale kwenye bandari ambapo mizigo inapakiliwa.
Kuna tozo nyingi ambazo tunaona pale zinatakiwa. Ziko tozo zinaitwa pilotage. Tukianza mwanzo kabisa, port dues. Port dues tunasema ni tozo ambazo mwenye meli analipa kwa bandari kwa sababu yupo kwenye shelter, yupo kwenye usimamizi wa eneo la bandari. Kwa hiyo lazima kwa matumizi ya eneo hilo lazima alipie port dues. Lakini pia kuna tozo nyingine inaitwa cargo dues, inaitwa dockage. Dockage maana yake tunaangalia kwamba pale alipofunga mwenye meli, pale alipofunga anaweza kukaa kwa muda gani, hiyo unachajiwa kwa masaa. Kwa hiyo kwa kila saa ambalo mwenye meli anakaa bandarini linachajiwa, lazima alipie. Lakini ile port dues niliyosema, yeye inalipa kwa siku, kila siku analipia. Lakini pia kuna light dues. Ni jinsi gani meli inapoingia pale inahitaji huduma gani, inapoingia tu pale kwenye channel ni wakati gani, imeingia mchana, imeingia usiku, tunaangalia vitu gani, lazima iingie katika usimamizi. Kuna light dues pale, lakini pia kuna pilotage. Meli inapoingia tu Tanzania, inapoingia kusogea bandarini, lazima pilot wetu aipandie meli, aisogeze ingie pale. Hiyo na yenyewe pia kuna kulipia. Lakini pia kuna kulipia matumizi ya tagi. Zile tagi, meli ikifika pale, tunasema meli inapoingia inabidi uisaidie katika maneuverability, ifike pale ifunge vizuri, lazima isukumwe ili iweze kukaa kama bandari ilivyokaa. Lakini pia tunasema zingine ambazo zinaweza kujiendesha zenyewe zina bow thruster. Kuna inakuwa na kitu ambacho kinaweza kuizungusha ile meli ikafunga yenyewe. Lakini meli nyingi lazima tagi iingie. Hiyo tagi tu kama matumizi ya mwenye meli, akiingia pale akihitaji tagi zetu pale bandarini lazima alipie. Lakini kuna mooring. Mooring maana yake meli ikifungwa pale, inapofungwa ni lazima ilipie. Kuna watu wanafunga pale ile meli ikae vizuri isiweze kuondoshwa na upepo, lazima kulipia. Vyote hivyo vinalipiwa kutokana na ukubwa wa meli, tunasema GRT. Lakini wenzetu wa Kenya pale na wenyewe kwa mfano hiyo dockage tunaona wao wanaangalia lower urefu wa meli. Kwa hiyo mwenye meli, ndugu mtazamaji, wewe mwanafunzi unayosoma masomo haya ya biashara ya meli au shipping, wewe mwalimu unayefundisha masomo hayo, wewe mfanyakazi katika shipping, najua unafahamu hivi vitu vyote, mfanya biashara unayehusika na kusafirisha mizigo kwa njia ya meli, wewe mfanyakazi unayefanya katika taasisi za serikali, ufahamu haya kwamba wenye meli wametupatia hela nyingi bandari yetu. Wastani tu utaona kwamba meli zote zinazofunga pale KOJ, ninaposema KOJ, Kurasini Oil Jetty, zinazoshusha mafuta, utaona ni lazima ilipe dola 45,000, ambayo ni hiyo ni karibu milioni 100 za Kitanzania kwa kila meli ambayo inafunga pale. Na kuja huku kwenye conventional berth, hizi meli utaona lazima milioni 100 hapo lazima kila meli ilipie. Lakini meli zinazofunga kule nje, kunasema kuna SBM, meli zinafunga za mafuta zinafunga huko nje ndani ya bahari huko, imefunga kwenye boya, zile meli utaona ni dola 100, dola 110,000, dola 120,000, hizo milioni 200 na zaidi. Kila meli ikifika lazima ilipie hizo pesa. Kwa hiyo kwa KOJ milioni 100 na SBM milioni 200 kuendelea. Sizungumzii habari za mzigo, nazungumzia wenye meli peke yake. Kwa hiyo mwenye meli akishapokea hizo freight kwa mwenye mzigo, anazitumia kulipa kule mizigo ilikopakiliwa, pia analipa mizigo inakopakuliwa. Hela zingine atalipia kwenye mafuta kwa ajili ya kuendesha hiyo meli ili iweze kufika kule inakokwenda. Lakini kuna hela zingine atalipia wale wafanyakazi ndani, nahodha wa meli na crew wengine, atalipia mishahara yao, atalipia pia gharama zingine ambazo zinahusika kwenye meli, chakula, maji na vitu mbalimbali. Vyote hivyo utaona analipa mwenye meli. Lakini mwenye meli anapata wapi? Anapata kwa mwenye mizigo. Kuna maneno yanasema au mwenye meli hatumchaji hizi, atalipa mwenye meli, mwenye meli. Mwenye meli hachukui hizo pesa kwa familia yake. Zote hizo anachukua kwa mwenye mizigo. Bima ya mwenye meli anayolipa ni mwenye mizigo. Matengenezo ya mwenye meli anayolipa ni mwenye mzigo. Zote hizo anaolipa ni mwenye mzigo, wanamlipa mwenye meli. Kwa hiyo utaona kwamba huyo mwenye meli ana gharama nyingi sana ambazo zinamkamata. Sasa nataka nianze na mtu mmoja. Tuanze na biashara ya mwenye meli za container ili tuweze kujua kwamba hizi delivery order za muhimu au sio za muhimu na kwa nini zinachajiwa. Tuone kwanza gharama ambazo huyu mwenye meli zinamkamata. Utaona kwamba bado mwenye meli huyu lazima alipie pia ulinzi. Tunasema lazima kuwe na security company. Sasa hivi kuna maharamia, lazima alipie mle ndani, awe na kampuni la ulinzi linalinda kwenye meli. Vyote hivyo anapaswa kulipia. Anatakiwa amchague wakala wa meli kule anakokwenda. Wakala wa meli na yeye lazima amlipe kwa kazi aliyoifanya. Pia hicho anachomlipa kinaitwa agency fee. Kuna hela nyingi, lakini hizo ni baadhi tu ambazo nimezisema. Akifanya mambo yote hayo, akipiga mahesabu, ndiyo apate kafaida kwa ajili ya kuendesha shughuli zake za maisha, kulipa kodi na vitu mbalimbali. Sasa mwenye meli ya container, utaona kwamba mwenye meli ya container pamoja na biashara yake yote anayoifanya hiyo, anapata faida ndogo sana. Kwa nini anapata faida ndogo sana mwenye meli za container? Kwa sababu kuna ushauri ambao watu wameshauri kwamba delivery order haina umuhimu wowote. Wakaongeza na kusema delivery order fee, yani tozo kwa delivery order ni tozo za wizi. Na wakaendelea kusema duniani hakuna sehemu ambazo tozo za delivery order zinatozwa. Mimi nitasema leo kwa ushahidi kwamba tozo za delivery order zipo dunia nzima. Sasa basi, meli za container tuna kitu gani? Meli za container faida wanayoweza kutengeneza ni ndogo sana, kwa sababu ya ushindani ulio kati ya container line moja na container line nyingine, wanapata faida kidogo sana. Kwa hiyo kuna ushindani kati ya line moja line nyingine, ndio maana waliamua dunia wakaweka kukawa na conferences. Tunasema conferences ni line fulani wanakubaliana pamoja ili waweze kutoza freight bila mashindano, lakini utaona wanachaji kidogo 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 ili waweze angalau kupata hela kidogo za kuendesha biashara. Lakini huyu mwenye meli za container tunasema ana tabia ya kuchukua vitu vyenye thamani ya juu na vitu vyenye thamani ya chini. Mwenye meli za container anapochukua vile vitu vya thamani ya juu huwa vinakuwa ni vyepesi ambavyo pia hata mwenye ndege anaweza akachukua. Sasa mwenye meli ya container akitaka aongeze freight rates katika vile vifaa ambavyo vina thamani ya juu, akitaka aongeze freight rates, mwenye mizigo huwa ana option ya kutumia ndege, anatumia usafiri wa ndege. Lakini pia mwenye meli ya container ana kawaida ya kutumia ya kuchukua vitu ambavyo vina thamani ya chini. Hivi vitu vya thamani ya chini na vyenyewe akitaka kuongeza freight, mwenye mizigo anatumia meli zinaitwa tramp ships. Tramp ships ni meli ambazo ziko huko baharini zenyewe tu zimekaa tayari kuchukua mizigo ambayo inakwenda mahali kutokana na market. Kwa hiyo mwenye meli ya container ana ushindani, akitaka ongeze bei kwa vitu vya thamani ya chini, tramp ships zitachukua. Akitaka aongeze bei kwa ajili ya vitu vya thamani ya juu, wenye ndege wanachukua. Kwa hiyo utaona mwenye meli za container hana uhuru wa kumaximize freight, hana uhuru wa kumaximize tozo kwa mwenye mzigo ambao ndio freight rates. Sasa basi, ukimwangalia mtu mwenye meli za container utaona kwamba hata anachokilipa kwa wakala wake wa meli ni kidogo sana. Utaona meli ya container labda $1,000, $1,000 ndio analipwa agent wa meli, wakala wa meli. Na gharama zingine, huyu mwenye meli za makontena, utaona makontena anakuwa amekodi, mengine sio ya kwake. Makontena hayo anatakiwa pia kuyafanyia ukarabati yakiharibika. Wakati mwingine makontena yanakuwa yamesafirishwa labda kutoka hapa mpaka Zambia. Yanaporudi hayo makontena, huwezi kumzuia mwenye gari aliyechukua hilo kontena kuto kuweka kitu anachokitaka yeye.
Wengine wanaweka mkaa, wanaweka vitu mbalimbali ambavyo ni vichafu. Kwa hiyo bado utaona ile makontena lazima yafanye nini? Lazima yasafishwe. Yanataka kusafishwa makontena hayo. Hatuishii tu hapo. Mwenye kontena, mwenye meli ya kontena akishalishusha kontena anapaswa pia kulipeleka kwenye ICD ambayo itamtunzia hilo kontena. Kwa hiyo linapokwenda kwenye hiyo ICD, likianza kukaa hapo kwenye storage, siku ya kuondoa kulipeleka bandarini, utaona kwamba mwenye kontena lazima alipie chaji inaitwa lifting on. Maana kuna lift off, kushusha kontena chini, lakini pale ana lift on, anaweka kwenye ile gari kwa ajili ya kupeleka bandarini. Litasafirishwa ile container kutoka kule ilikowekwa, ambao ni empty container, mpaka bandarini. Kufika bandarini tena inabidi lichukuliwe lipakiwe kwenye meli. Lakini tunajua kwamba nchi zetu zinazoendelea tunasema zina unfavorable balance of payment, maana yake zinaingiza mizigo Tanzania zaidi kuliko kupeleka nje. Kwa hiyo container limekuja linatengeneza faida, lakini utaona kwamba linarudi lilikotoka linakula faida, kwa sababu kama nilivyosema, sasa limekaa kwenye storage kwenye yadi, halafu limesafirishwa mpaka bandarini na transport charges, likapakiwa kwenye meli stevedoring, limelipiwa pia, halafu kuna gharama pia kulisafirisha kutoka pale lilipo kwenda huko linakokwenda bure, halina kitu. Utaona kwamba kabisa mwenye meli za container anapata hasara isiyo ya kawaida. Hii naomba Watanzania mnielewe, ninaongea hivyo professionally. Vitabu vilivyonielekeza darasani, nilivyofanya kwenye kampuni ya meli, nilichokiona, na bado kwenye World Shipping Professional Board tunavyoendelea kuassess hizi shipping business zinavyokwenda. Ninapenda kusema ukweli daima, napenda kusema kwa ushahidi. Kwa hiyo mwisho wa siku hawa watu wenye meli za makontena imebidi waishi katika bajeti isiyo ya kawaida. Hivi ninavyosema, yeyote anayetaka tutembee kampuni mpaka kampuni, uone makampuni ya meli yanayosika makontena yanalipa kiasi gani, yani yanalipa wakala wa meli kiasi gani. Kwa hiyo utaona kwamba kuna kazi ambayo inabidi ifanyike kibiashara. Naomba tu msione meli zinafika hapa zinashusha mizigo zinaondoka. Serikali imepata faida kubwa sana kwa watu wenye meli na wenye mizigo pia wamesafirishiwa mizigo yao, lakini kazi ya meli ni ngumu sana. Wako watu wamesema kwa nini tusinunue meli Tanzania tukaendesha? Inawezekana kabisa, lakini hilo nitalisema mbele. Kwa nini kwa sasa ni mapema mno kwa Tanzania kununua meli? Kununua meli tunaweza kabisa, hela zitakuwepo, lakini kwa nini basi kwa uendeshaji bado kuna marekebisho ambayo inabidi tuyafanye ndio tuweze kununua meli zetu. Kwa hiyo mwenye meli ya container anatakiwa kukubaliana na mwenye mzigo. Kuna temu ya kwanza mizigo inapopakiliwa, tunasema kwamba mwenye meli na mwenye mizigo wanakubaliana kwamba je, chaji za port of loading, yani kule mizigo inakopakiliwa, je, mwenye mzigo anataka mwenye meli alipie nini mizigo inakopakiliwa? Zaidi ya kwamba mwenye meli kule mizigo inakopakiliwa atalipa zile marine bills, yani zile hela ambazo mwenye meli hata kama haina mzigo atalipia kule mzigo unakopakiliwa. Je, mwenye mzigo anataka zile gharama za kupakia mizigo alipie nani? Wakati mwingine mwenye mzigo anasema mwenye meli mwenyewe alipie gharama za kupakia mzigo na gharama za meli yenyewe. Ukiona kitu kama hicho, tunasema kwamba inaitwa liner in. Liner in maana yake mwenye meli atalipia gharama zinazohusiana na meli yenyewe, lakini pia atalipia gharama za kupakia mzigo kule mzigo unakopakiliwa. Lakini pia ukisikia line out, line out maana yake mizigo kule inakoshuka, pia mwenye meli atalipia gharama za meli kama meli, lakini pia atalipia gharama za kupakulia mizigo, atalipia stevedoring charges. Lakini ukisikia free in free out, maana yake ni kusema kwamba mwenye meli halipii gharama za kupakia mzigo kule inakopakiliwa, wala halipii gharama za kushusha mizigo kule inakoshushwa. Atalipia tu gharama zinazohusiana na meli kama meli. Kwa hiyo kuna makubaliano hayo pia kwamba liner vessel, nipo kwenye meza container kwanza, liner vessels hasa kwenye container ship, utaona kwamba mara nyingi wanakubaliana kwamba wewe mwenye Meli ulipie gharama zinazohusiana na kupakia mizigo kuhusu meli yako kama meli yako kama ilivyo. Lakini endapo utataka mimi nilipe na gharama za kupakia mizigo au kupakua, lazima uniongezee freight, lazima ucompensate freight. Lakini pia scenario hiyo hiyo huwa inatumika pia kwenye mizigo inayokuja inakopakuliwa huku, tunasema ni destination fee. Wanakubaliana destination fee atalipia nani? Kwa hiyo utaona mara nyingi kwenye container ships utaona kwamba na sehemu zingine makubaliano tu kwamba sasa kule mizigo inakopakilia, mimi huku kwenye port of loading nitalipia hela zinazohusiana na kupakia mizigo, loading cost, lakini wewe kule kwenye kupakua utalipia destination fees, utalipia destination fees kwa ajili ya huko mizigo inakoshuka. Kwa hiyo katika hii biashara ya meli za makontena kinachofanyika, sitaki kurudia tena historia ya nyuma jinsi delivery orders zilivyoingia kwenye system katika dunia, lakini leo ninaongea habari za delivery order fee, maana yake tozo. Kwa hiyo meli za kontena, kwa sababu ya kugawana gawana namna hiyo, kuhakikisha kwamba kila mtu anapata japo kidogo kidogo. Kwa hiyo utaona kwamba port of loading, kule mizigo inakopakiliwa, mwenye mzigo analipia BL fee. BL fee maana yake analipia kwa ajili ya kuprintia ile bill of lading pamoja na hizo freight kama nilivyosema za kawaida. Lakini kwenye loading, kwenye discharge port, sehemu ambayo mizigo inashuka, kinacholipiwa kinalipiwa, utaona kwamba shipping agent anapaswa kuendesha kazi kwa niaba ya principal, lakini pia na yeye amepewa mandate ya kucollect delivery order fee pale anapo issue delivery order fee, kutokana na risk ile ambayo nilisema last time, risk ya upande wa bandari, risk upande wa shipper, risk upande wa shipping company, risk upande wa mabenki, nilishasema last time. Kwa hiyo collection ya delivery order fee inafanya mwenye mzigo asiwekewe freight charges, asiongezewe additional freight charge kwa ajili ya kucompensate operating cost kwa wakala wa meli. Maana yake ni kusema nini? Ni kusema hivi, ili wakala wa meli aweze kuendesha ofisi yake kwa kumtegemea principal, inabidi principal aweze kuleta hela kwa wakala wa meli za kuiendesha ofisi. Ninaongelea kwenye meli za makontena tu, kwa sababu hizo tramp ships zina utaratibu mwingine. Anatakiwa kuleta pesa kutoka port of loading ili zije zihusike na mambo ya printing, zihusike na kazi zote ambazo anafanya wakala. Mwisho wa siku amlipe agency fee. Lakini naomba tena ujue agency fee hiyo sio profit, sio faida. Agency fee ndio hela ambayo wakala wa meli anakwenda bandarini, anatumia magari yake, anatumia mafuta yake, anatumia teknolojia yake, anatumia communication ya kwake, anatumia stationery za kwake. Hiyo ni matumizi ya agency fee. Ikibaki kidogo, jinsi meli inavyozidi kukaa muda mrefu, ile agency fee inatumika. Lakini sasa delivery order fee kwa ajili ya kutoa huo mzigo, kwa ajili ya printing zote, kwa ajili ya submission ya hiyo DO fee pamoja na risk zote, imesaidia kurun operating cost katika kampuni za shipping ambazo instead basi ilibidi mwenye mzigo aweze kuongeza freight kwa principal ili principal awe analeta fedha, kwa sababu hizo pesa hata principal akiongeza hachukui kwenye familia yake, atachukua kwa mwenye mzigo. Kwa hiyo taifa, sio Tanzania, dunia nzima, mataifa duniani yamekuwa yakijipatia kodi kwenye delivery order fee, pamoja na kwamba ni operating cost, lakini wanapata na kodi na VAT, na ushahidi Tanzania imelipa VAT sana kutokana na delivery order fee, na nina ushahidi kwamba baadhi ya shipping company Tanzania zimekuwa listed kama good taxpayer, ilikuwa ni delivery order fee na hamna kitu kingine zaidi ya hapo, kwa sababu agency fee ni ile ndogo.
Kwa hiyo kinachofanyika sasa kwa wale waliosema kwamba delivery order fee sio fee ya maana itoke, ina maana kwamba tunataka operating cost zilizopo alete, afidie principal, principal alete hela kwa wakala wa meli ili hizo ziweze kumlipa mishahara, ziwalipe mishahara ya wafanyakazi, ziweze kulipa umeme, ziweze kulipa maji, ziweze kulipa teknolojia, kwa sababu agent anafanya kazi on behalf of principal. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba tunataka hela itoke nje. Sasa basi, kuna mtu atasema kwamba kwa nini asilipwe agency fee inayolipwa, kwa nini ndio isiwalipwe wafanyakazi? Naomba nikwambie hivi, meli za macontainer shipping line ambayo imefanya kazi vizuri hapa Tanzania, kwa mfano, iliyofanya vizuri kabisa kabisa, inaweza kufanya kazi labda ikapata meli 4. Maana yake meli 4 wastani wa kila wiki meli moja. Agency fee $1,000 ambayo ni milioni 2. Kwa hiyo milioni 2 kama ni kwa meli 4 zitakuwa milioni ngapi? Milioni 8. Sasa milioni 8 kwa mwezi kwa shipping company inayofanya kazi vizuri ama container, milioni 8 ndio ambazo amezipata huyu mwenye wakala wa meli kama agency fee. Hizo hizo ndio zinazokatwa anapokwenda melini kubodi meli, anaposhughulika na mambo ya manifest, anapoendelea kushughulika na mambo ya customs, communication, technology, printout na vitu mbalimbali, kulipa mishahara, alipe maji ya ofisi, alipe umeme, alipie na kila unachokifanya kama regulator anajichukulia. Zote hizo zitoke kwenye milioni 8. Huu ni uongo wa ukweli kabisa, uongo ambao haujatokea duniani. Kwa hiyo utaona kwamba income zote ambazo serikali ilikuwa inajipatia, hela zote za kulipa mishahara zilikuwa ni kutokana na delivery order fee, kutokana na nature ya container business ambayo agency fee ni ndogo sana. Wanaotaka kushuhudia waende wakaangalie container business ni jinsi gani inavyokuwa na agency fee ndogo, kwa sababu hawatengenezi faida kubwa. Kwa hiyo sasa ni kwa nini meli zingine basi ziko tofauti? Ni kwa sababu meli kama magari, meli ya magari haiwezi tukasema kwamba ikachukua chombo kikachukua gari halafu tena kikarudishwa kama container. Gari likitoka limetoka, lakini na zenyewe zina changamoto zake. Changamoto zake. Meli zinakaa muda mrefu bandarini, kwa hiyo utaona mara nyingi zinakula faida ya wakala wa meli, zinakula faida ya wakala wa meli. Meli za mafuta ziko designed vizuri. Designed vizuri kwa sababu utaona kwamba zinaweza zikafunga pale, ukapampa mafuta yakaondoka. Meli ikiondoka imeondoka. Meli za ngano na zenyewe ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo naomba Watanzania, narudia tena, mwanafunzi unayesoma masomo haya ya shipping, usije ukaondoa mwelekeo wako kwa maneno ya mtaani. Nenda na profession yako. Delivery order zinachajiwa, delivery order zinatozwa duniani, sio Tanzania. Nitatoa ushahidi. Tunapoongelea habari za kutoa tozo, sasa wako watu wameishauri serikali kwamba tutoe delivery order fee kwa sababu si tozo ya muhimu. Tumeshawakosea wawekezaji. Serikali imefanya kazi nzuri sana ya kuwaleta wenye meli Tanzania kwa sababu imegundua fursa yake. Lakini kwa wale walioishawishi serikali kwamba delivery order fee ni tozo zisizo na maana, wamemkosea sana mwekezaji, kwa sababu hawajui costing structure mwenye meli, hawajawahi kufanya kazi kwenye shipping company, hawajawahi kusomea shipping business. Costing structure ya mwenye meli nitaonyesha kwenye vitabu vyangu, nitaonyesha ushahidi kwamba kuna costing structure katika shipping industry. Tuangalie kama kesho ni mtu wa aina gani anayeshauri serikali kwamba delivery order fee sio ya muhimu, ni mtu gani, kwa ushahidi gani? Tutadanganya Tanzania sana, lakini mwisho wa siku kweli zitafahamika, black and white zitafahamika. Hatufanyi vizuri, tuwe na ushahidi. Tumemkosea mwekezaji wa meli. Mimi simtetei mwekezaji wa meli kama kuna vitu vibaya anavifanya. Nataka taifa la Tanzania twende vizuri, na kama tumeamua kutoa delivery order fee tutoe, tuseme tunaitoa kwa sababu nyingine, lakini sio kwamba ni tozo isiyo ya maana. Yuko mtu mwingine alisema kwamba Tumetoa tozo hizo zisizo na maana, yani tunatoa delivery order fee dola 45 kwa bill of lading ili tuongeze mizigo. Hakuna mzigo utakaoongezeka kwa kutoa delivery order fee, kwa sababu mizigo under charter party tunasema inaweza kuwa meli nzima ina bill of lading moja, meli nzima ina bill of lading moja. Hiyo inawezekana kama ulikuwa hujui, bill of lading, meli nzima inaweza kuwa na bill of lading moja. Sasa mtu anayepeleka mizigo yake pale Lusaka kupitia Beira, unaweza ukamconvince, ukamshawishi kwamba apitie bandari ya Dar es Salaam kwa sababu umeondoa dola 45, hawezi kukuelewa hata siku moja. Discount ya maana kama mzigo unakuja Tanzania au sehemu yoyote kwa bilioni 1 au bilioni 3, ukasema nampunguzia milioni 500, yes, anaweza akaja, itamsaidia. Lakini kwa kumpunguzia mtu dola 45 kwa meli nzima yenye thamani ya bilioni 3 mzigo wake, hata simu huwezi kununua. Kwa hiyo vitu ambavyo Tanzania inaumia, yani wenye mizigo vinawaumiza kwenye shipping, wala sio delivery order fee, ni demurrage, ships demurrage ambazo mara nyingi mpaka miundombinu iwe improved ndio demurrage zitaondoka hizo demurrage, lakini sio delivery order fee. Delivery order fee ni operating cost, it's not a profit, ni operating cost. Sasa umeona kama umetoa hizo pesa zilikuwa ndio operating cost, kitakachofanyika ni kitu ambacho nitawaambia baadaye. Nini kitafanyika? Mwenye meli hawezi kupokea kwa mwenye mzigo hela ambayo haiwezi compensate operating cost, hataweza. Kitakachofanyika nitawaambia. Kuna vitu vingi vinazungumzwa kuhusu delivery order fee, lakini naomba niseme hivi kwamba kwa yale maelezo yaliyosema kwamba delivery order fee ni fee, yani ni tozo ambayo ipo Tanzania tu, wamekosea. Wamekosea, na mimi sijaweza kukubali hilo kwamba yani wote wenye taaluma za shipping tudanganywe na mtu mmoja anayesema kwamba delivery order fee haina umuhimu na Tanzania ipo. Hapana, hapana, itaonekana wote Tanzania wote, yani wote, hata huko madarasani tulikuwa tunalala usingizi. Kwa hiyo nasimama kwa ujasiri mbele ya mfanyabiashara wa shipping na unaleta mizigo kwa njia ya meli, wewe mwanafunzi unaosoma taaluma hii ya shipping, mwalimu unayefundisha taaluma ya shipping, lakini pia wale wote walio kwenye taasisi za serikali, naomba kutoa ushahidi ufuatao kwamba delivery order fee nchini Kenya wanatoza kuanzia dola 65 mpaka 70. Nimeziona kwa macho yangu. Wiki iliyopita nilisema network ambayo fellow member katika bodi ya shipping ya dunia wanazo. Kwa hiyo na network katika bandari za duniani, sio kwa vitabu, kwa kukutana na kampuni kabisa kwamba fulani tuambie hapo mnachaji kiasi gani. Tuna password zetu na username zetu za kuingia kwenye membership, kwenye bandari zetu duniani. Sisi tunaposema members, maana yake tupo members tunaoungana na pia tunafanya kazi katika bandari zote za dunia. Kwa hiyo hamna utakachodanganya kwenye shipping. Kenya dola 65 mpaka 70 delivery order fee, na nchi yao inajipatia kodi. Tanzania ilikuwa ni dola 38. Sasa kati ya nchi ambazo zinachaji hela ndogo ni Tanzania. Mozambiki, yani Msumbiji, dola 105. Kote huko ninao watu wanaofanya kazi huko kwenye kampuni ya meli na bandarini pale, sio kwamba ni maneno mtaani. Afrika Kusini dola 43, Ivory Coast dola 75, Sudani dola 75, Djibouti dola 39, Mauritius dola 78, Gabon dola 45. Lakini pamoja na hizi zote, bandari za India ambazo zimeonyesha maendeleo yake kwa muda mrefu sana na zinafanya vizuri, na mizigo mingi hapa Tanzania mingi inatoka India pia. Utaona port of loading Mumbai, na bandari mbalimbali. India wanatoza dola 43 mpaka 72. Ninao ushahidi. Delivery order fee. Sisi wa Tanzania tumesema hazina umuhimu. Kwa kusema kabisa, yani bila kupepesa macho kwamba hazina umuhimu. India bandari zake zimeendelea sana, wao wanatoza hizi pesa. Ni kwa nini? Na wanajipatia kodi. Si kwamba wanatoza kwa mwenye mzigo kumuonea. Nimeshakwambia ni sharing of cost, kwamba haiwezekani ship owner, yani haiwezekani mwenye mzigo alipie BL fee port of loading, halafu pia alipie na delivery order fee port of loading. Hivyo vitu havipo, tumejiamulia sisi, lakini mwisho nitatoa alternative kwenye kitabu jinsi vinavyosoma vitabu. Pemba hii tumeshaiongelea, iko Mozambiki, na South Africa tumeshaiongelea, lakini kuna bandari za Dubai. Dubai wanachaji au wanatoza dola 130 kwa container la foot 20. Maana yake 130 kwa 20 feet container. Lakini kwa 40 feet container wameongeza dola moja, dola 131. Kwa hiyo sisi tunachaji kwa waraka. Yaani Tanzania mawakala wa meli walikuwa wanachaji kwa waraka, maana yake bill of lading moja hata kama container 100 hela hiyo hiyo, lakini Dubai wanachaji kwa container, na dunia nzima, sehemu nyingi katika dunia wanachaji kwa nini? Kwa container. Sisi tumeidanganya serikali kwamba delivery order fee haina umuhimu. Ninaomba kutoa msisitizo kwamba kwa serikali inavyofanya kazi vizuri kama sasa hivi, viongozi wetu katika wizara zote wanavyofanya vizuri namna hii, hatupaswi tuwapotoshe, tuwaambie ukweli. Tunawapigia makofi kwa sababu wamesema ukweli. Sasa ni hatari sana tunapoidanganya serikali. Sasa kitabu hiki ni cha Port Agents. Port Agents kinaeleza kuhusu delivery order na freight na bill of lading. Kitakachofanyika ni hiki. Tumesema mwenye meli hawezi kukubali kupokea mzigo ambao freight ambayo haitaweza kucompensate operating cost. Haiwezekani. Kwa hiyo kitakachofanyika ni hiki. Kuna watu wamesema kwamba mizigo inakwenda tu, meli zinakwenda kule mizigo inakosema. Hapana, si kweli. Si kweli. Tunasema hivi, shipping is dominated by nature of freight market, lakini pia is dominated by forces of demand and supply. Kile anachopokea mwenye meli kitakapofanana na kile ambacho mwenye mzigo amempa mwenye meli, ndio wanakubaliana. Huwezi kumlazimisha mwenye meli kwamba akufuate tu wewe mwenye mzigo kwa sababu tuna mzigo. Hapana. Nitakapokuwa naongelea wiki ijayo au kipindi kijacho kuhusu economics of sea transport, nitakwambia kwa nini nasema mwenye meli haumfuati tu. Wewe mwenye meli, mwenye mzigo anakulipa kitu kidogo kwa sababu tu ana mzigo atakuja. Yaani meli zije Tanzania kwa sababu tu tunataka kuleta. Hapana. Mwenye mzigo anaweza kagoma. Kwa mimi siwezi kukubali kwa sababu mwenye meli imeweka freight ya juu zaidi. Hawezi kukubali. Lakini pia mwenye meli na yeye hawezi kuja tu kwa sababu eti kuna mzigo. Ataangalia kile unachomlipa kinaweza kufidia gharama zake za uendeshaji wa meli, apate na faida kidogo. Ndio sayansi inayokwenda shipping. Shipping ni sayansi kabisa, na ndio maana kuna Archimedes principle, kuna the law of rotation kabisa. Naomba kila anayeongea asiwadanganye serikali, waambie vizuri vizuri, ili kama kuna solution tuitafute. Kitabu hiki cha Port Agents nilieleza wiki iliyopita maana ya Port Agents, kimeeleza hivi. Yaani ninachokisema ni kwamba endapo Tanzania imezuia kwamba delivery order fee isikusanywe, kitakachofanyika ni kwamba tunasema mwenye meli ndiyo yeye aweze kulipia. Yani mwenye meli agharamie delivery order. Mwenye meli atapata wapi hizo pesa? Atapata kwa familia yake. Atakachokifanya ni kuongeza freight. It is very simple, it is simple mathematics. Ataongeza freight rates ili ziweze kufidia, wala anaweza usijue. Maana tunataka gharama ambazo mwenye meli Alikuwa amewasiliana na mwenye wakala wa meli kwamba wakala agharamia operating cost mizigo inakoshuka, tunataka mwenye meli alete hizo gharama huku, freight zitaongezeka, na sisi kwa kusema tunajua sana tunakosa kodi, zitakusanywa pesa nje kwa kutumia bandari zetu Tanzania. Hiki haki ni hakipingwi, na anayepinga inabidi aje kwangu kwa hoja tena za kisayansi, na nitakuangalia umesomea wapi na umefanya kazi wapi, ili nikuonyeshe na mimi ushahidi wangu. Kwa hiyo kitabu kinasema hivi, hiki hapa kimeeleza delivery order. Nina acknowledge aliandika kitabu, sijaandika mimi, na ni bodi ya shipping ya dunia. Closely allied to bills of lading, delivery orders are used when the goods covered by one bill of lading are sold to several different buyers. The party selling the goods will present the bill of lading to the agent in exchange of the requisite number of delivery orders, each detailing a part of the cargo. Where the bill of lading in question is a freight collect bill, the agent must either collect full freight from the bill of lading holder on issuance of the delivery orders, or he may, with the ship owner's authority, collect proportional amount of freight when the delivery orders are exchanged for the goods. Kwa hiyo anakuambia kwamba delivery order inaweza, kama utaamua kwamba hutaki delivery order ilipiwe, basi itabidi iwe compensated kwenye freight. Kwa hiyo hakuna cha kusema hapa atalipia mwenye meli. Watanzania hawa hawa tuliosema wasilipie delivery order fee watakwenda kucompensate kwenye freight. Nimeweka hiki ukione, na kama unataka ushahidi uje. Wewe unayesema kwamba delivery order fee hazina umuhimu, tuseme ukweli mbele ya serikali. Na nimekuja na vitabu vingine vinavyoelezea costing. Tumesema kwamba ili uweze kuwa na confident ya kuwashauri wenzetu waliopata dhamana serikalini kufanya maamuzi yao, lazima uende with evidence za costing. Costing hizo nimezirifaa kwenye kitabu cha Liner Trades, kimeelezea costing. Costing kimeelezea humu ndani. Na lakini pia kuna kitabu kingine hiki hapa cha Elements of Shipping, costing kwa shipping company zinakwenda vipi. Lakini kuna kitabu hiki cha Economics of Sea Transport kimeelezea costing za voyage cost nzima mpaka mzigo unafika unakopakuliwa. Costing zikoje? Tusaidiane, tuelezane costing zilivyo ili tuweze kuwashauri wenzetu vizuri wanapofanya kazi serikalini, wafanye vizuri kabisa, tusiwaangushe. Lakini operating hii ni ship operations and management inaweza costing kuanzia inapochukuliwa mizigo, inapokwenda mafuta au macrew, kumappoint shipping agent na nini vinalipiwa, vyote viko ndani. Tuwashauri wenzetu vizuri ili wafanye kazi zao vizuri. Unaona kitabu Carriage of Goods by Sea kinaeleza mambo ya sheria humu. Hiki cha insurance hata kama hakihusiani zaidi na mambo hayo, lakini hiki cargoes, umeona cargoes, yani watu wamespecialize, wanaeleza mizigo peke yake inayosafirishwa kwenye meli ina asili gani. Hakuna kilichofichwa duniani. Sasa ndugu mtazamaji, nimeshatoa ushahidi. India wana charge delivery order fee, Dubai charge delivery order fee, Kenya wana charge delivery order fee na kujipatia kodi katika nchi zao. Lakini pia Mozambiki charge delivery order fee, Ivory Coast na sehemu zote hizi ambazo nimezisema leo. Ni kwa nini sisi tumesema kwamba hazina umuhimu? Sasa mapendekezo yangu ni kama haya yafuatayo, kwamba Tanzania inaonekana kwamba sasa hivi taifa linakwenda mbele kwa sababu kuna usimamizi mzuri sana wa viongozi wetu wa nchi, wanafanya kazi vizuri sana. Tukiwaambia ukweli, rais wangu anasema msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Lazima tuseme ukweli, tuseme ukweli, tuseme ukweli kwamba tunapokwenda na hii shipping tuende nayo kitaalamu. Mambo yote haya kila mtu anakuwa ni msemaji wa shipping kwa sababu moja tu, hakuna chombo cha kitaalamu Tanzania kinachosimamia Taaluma ya shipping kama ilivyo watu wa procurement wana chombo chao kabisa, bodi ya manunuzi. Kuna board za maengineer board, kuna wanasheria, kuna school of law. Lakini upande huu wa shipping tungekuwa tunasema sasa wakati huu, kwa sababu kuna ubishi kuhusu kitu fulani, hebu tuone bodi yetu ya wataalamu inasema vipi. Inasema vipi? Kusema mambo ya shipping kiharakati na kisiasa ni vizuri kwa sababu inaleta awareness kwamba mgodi uko wapi tunaotaka sasa hivi. Lakini ukigundua mgodi unapaswa kuleta wachimbaji waweze kuchimba. Huwezi kugundua mgodi mwenyewe ukaanza kuchimba. Wewe uliogundua mgodi, shirikiana na wachimbaji ili muweze kutoa madini. Na kejeli nyingi sana wakati naitoa taaluma, kejeli nyingi sana kwamba anayeongea ametumwa na watu. Kuna kejeli nyingi sana kwamba anayeongea ameteuliwa na nani? Professional board. Unasema professional board, unasema ameteuliwa na nani? Sidhani professional board sio kuteuliwa. Professional board unaingia with professional respect by certification na vyeti kutoka World Shipping Professional Board. Lazima useme with fact. Useme with fact. Siwezi kukaa hapa na vitabu hivi na certificate zangu na vitambulisho vyangu vya kimataifa nije kudanganya Tanzania. Ki-ethics, katika maadili yetu, ukionekana umedanganya kuongea kuhusu vitu kama hivi, unafutiwa membership katika professional board ya dunia. Kwa hiyo ninaomba Tanzania, tunapokwenda na mambo kama haya, twende kitaalamu. Siku nyingine tukiwa na utawala wetu, viongozi wetu wa serikali wakiweza kuwa na professional board Tanzania, itakuwa ni vizuri sana. Itakuwa ni vizuri kuwa na board ya shipping Tanzania. Inaongelea SILT. SILT, naomba nikufungue ndugu msikilizaji kwamba SILT inaongelea logistics, lakini shipping ni kitu kingine kabisa, kitu kingine ambacho kinaweza kutusaidia sisi kwenda mbele. Baada ya hapo, ndugu msikilizaji, ninaomba ukazane kujifunza taaluma hii ya shipping kwa sababu ndiko zilikojaa lulu nyingi. Kuna kitabu fulani nakipenda kinasema siku za mwisho mida kama hii ya kutakuwa watu watakuwa na maarifa makubwa sana kama vile bahari inavyo, maji yanavyoifunika bahari. Kwa hiyo na chenyewe kimerifaa kwamba bahari ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia kuna hela nyingi baharini. Tanzania tunaweza tukachukua pesa nyingi sana pale baharini tukienda kwa weledi, tukienda kwa weledi. Siku nyingine nitaendelea tena na somo lingine kueleza jinsi gani meli zinakuja na kutoka. Je, meli zinaweza zikaja kwa sababu kuna mizigo? Je, haziwezi kuja, haziwezi zikagoma? Wakati mwingine wenye meli, je, hawawezi, wana mandate ya kusema sisi hatuendi huku, tunakwenda huku. Baada ya hapo utakuwa umejifunza vitu vikubwa. Endelea kunifuatilia vizuri. Lengo langu ni kufundisha. Lengo langu ni kutaka Watanzania, walimu na wanafunzi wa shipping na wafanyabiashara wa Tanzania na serikali twende kiweledi, tufikie malengo. Tufikie malengo ili tuweze kuwa faida kwa vizazi vinavyofuata. Asante sana, usisahau kulike, usisahau pia kucomment, toa tu ushauri wowote, lakini ushauri wa kitaalamu. Ushauri wa kitaalamu. Kama unaona una kejeli, achana nazo, hazitatusaidia. Kama unaona kuna criticism, unaweza criticize unavyotaka mwenyewe. Mimi napenda sana criticism kwa sababu criticism ndio zimenifikisha hapa nilipo. Karibu sana, siku nyingine uangalie kipindi kwa faida yako na kwa taifa lako. Asante sana.
Nguhulla TV,